Kati ya Simba na Yanga ni nani anayehitaji kufanya usajili zaidi kwenye dirisha hili dogo?
Kidogo nafikiri Simba anahitaji zaidi kufanya usajili kuliko Yanga.
Simba na sio Yanga.
Eh, hapana, Yanga ina wachezaji wengi wazuri ambao wengine pia bado hawajaanza kucheza, lakini kama si Yanga watatakiwa kufanya usajili, watafanya usajili sehemu moja tu, eneo la kuongeza mshambuliaji mmoja, lakini kwenye maeneo mengine wana wachezaji wengi wazuri. Lakini kwa Simba wanahitaji kupata mshambuliaji mmoja, watahitaji kupata kiungo mshambuliaji mmoja, wanahitaji kupata walau golikipa.
Jonathan Sowah hatoshi?
Ah, sasa Sowah mmoja tu huwezi kumtegemea mmoja, akipata injury kwa mfano, haya sasa hivi Sowah akafungiwa michezo mitano, utacheza bila michezo mitano bila mshambuliaji wa maana?
Ndio. Wana Selemani.
Ah, Selemani sio mshambuliaji wa kwenda Simba bwana, sema tu walichanganya, walijichanganya tu wenyewe. E, Simba walijichanganya tu wenyewe, ila sio mchezaji wa kusema huyu anakuja kuibeba Simba, sio. Kwa hiyo sasa hivi Simba inahitaji pia kupata mshambuliaji mmoja, kupata pia na golikipa mmoja mzuri. E, yaani sio tu golikipa ambaye golikipa, watafute international golikipa mzuri, kwa sababu hujui kama Kamara anarudi lini.
Toka usajili wa dirisha kubwa watu tulikuwa tukisikia neno la Okello, Allan Okello. Pengine unaona akisajiliwa dirisha dogo?
Okello ni wewe kusikia Simba walio kutaka kumsajili ujue tangu mwanzoni mwa msimu Simba, lakini Okello huwa hapendi kucheza Tanzania, yaani huwa hapendi.
Ndio, ndio.
Hata Yanga walio kutaka kumsajili ilikuwa ni mwaka jana, waliwahi kutaka tena dirisha Januari kama hivi, alikataa. Simba akataka kumsajili mwishoni mwa msimu ambao ni mwanzoni mwa msimu huu, akakataa. Maana yake ni kocha ambaye ni mchezaji ambaye mara nyingi wamekuwa wakitaka kusajiliwa na timu za Tanzania lakini amekuwa akigoma. Kwa hiyo naamini kwamba sio kwamba timu hazimtaki, ila yeye hataki kucheza Tanzania, anatamani kwenda kucheza nje zaidi. Kwa hiyo tusubiri kwanza tuone nini ambacho yeye mwenyewe atakuja kukiamua, lakini timu zimewahi kutaka kumsajili ila yeye mwenyewe hataki. Yule ni mtu ambaye anapenda kwenda kucheza nje na anasubiri hizo ofa za nje, pengine atazipata, lakini kwa Tanzania kama angekuwa anataka kucheza angekuja kucheza Simba tangu muda mrefu.
Kwa upande mwingine anatajwa Elie Mpanzu, Morris Abraham, pengine wanaweza kutimkia kwa majirani pale.
Ah, haiwezekani, yule ana mkataba na Simba, haiwezekani.
Kelele zimekuwa nyingi sana.
Of course Yanga wanaitumia kama adivaa kama sehemu tu ya kuwavuruga Simba, lakini sidhani kama inaweza kutokea kwa sababu bado ana mkataba na Simba na mkataba wake ni wa muda mrefu kidogo, ingawa kwenye mpira chochote kinaweza kutokea.
Ndio.
Sijapata sana kuhusu deal lake, lakini ni moja ya watu ambao wanatajwa kwamba anaweza kujiunga na Simba, ila mimi naamini ni propaganda tu, kama ambavyo leo kutajwa kwamba Mayele atajiunga na Simba, atajiunga na Simba, baadaye ameenda zake Pyramids. Ndivyo ilivyo pia kwa Elie Mpanzu.
Umenifikirisha kauli yako ya kusema kwamba Young Africans hawapaswi kufanya usajili zaidi ya Simba. Kwani hapa juzi tumesikia kwamba watu wanasema Young Africans inabebwa na mchezaji mmoja ambaye ni Pacome.
Hapana, sasa ile kwa sababu timu haina ile ni kwa sababu timu haina muunganiko mzuri tu, lakini timu ikipata muunganiko mzuri ina wachezaji wengi ambao wana uwezo wa kufanya kitu bora. Unajua timu ikiwa haina muunganiko mzuri, kuna lazima obvious lazima kutapatikana mchezaji mmoja ambaye anaonyesha uwezo zaidi ya wengine. Na timu ikiwa na muunganiko mzuri wa kila mchezaji atatoa huduma yake kwenye nafasi yake. Kwa hiyo kwa sasa Yanga ilikuwa inaonekana inabebwa na mtu mmoja kwa sababu yeye ndo alikuwa anafunga, ana assist, halafu wachezaji wengine bado walikuwa hawajakaa vizuri, ila Yanga ina wachezaji wazuri ambao ni swala la muda tu, na mimi naangalia kwenye hizi game mbili za mwisho hazungumzi tena mchezaji mmoja, team collective, unaona kina Max Nzengeli wanaofa vitu vingi ndani ya uwanja.
Ndio.
Kwa tayari unaona timu imeanza kunyumbulika vizuri, inacheza vizuri, inashambulia, inakaba, ina nini. Lakini pale nyuma chini ya Romain Folz, yani ile ilikuwa haieleweki inacheza nini, ila wachezaji wapo. Ya sometimes unaweza ukawa na wachezaji wazuri ukakosa kocha. Yanga wana wachezaji wazuri ila walikosa kocha. Sasa hivi wamepata kocha na wana wachezaji wazuri, na mimi ni swala la muda tu, timu itakaa kwenye njia nzuri.
Tumalizie kwa uchache wake. Kesho Tanzania ina Oman huko AFCON. Unaona nafasi ya
Ah, no, nafasi ya Tanzania kushinda ni ndogo, yaani tusijipe matumaini makubwa. Hii ni mechi ni kubwa sana. Sisi tuombe Mungu tufungwe idadi ndogo ya mabao, yaani tusiende kuweka rekodi ya kufunga mabao mengi kwenye mechi za kwanza. Hicho ndio ambacho tunatakiwa kukiombea Mungu, lakini kwenye swala la kushinda hilo tulisahau. Hata kama kuna muujiza hapana.
Unaona hatupo serious sana.
Yaani Algeria wametoa Nigeria wametuacha mbali sana. Nigeria wana timu nzuri sana, wana timu nzuri sana sana.
Ndio.
Lakini kwetu sisi bado, yaani sisi dhidi ya Nigeria tuvumilie tu, turidhike na ambacho tutakipata. Tukishinda basi tumuombe Mungu. Lakini kitu ambacho naona ni kigumu kutokea, lakini tukipata sare basi tumuombe Mungu, lakini tupambane tusifungwe idadi ya mabao mengi.
Hicho tu.
Hicho tu, tupambane tusifungwe mabao mengi.
Mengi.
Tukipambana hapo tutakuwa tumetisha.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.